Somo la leo linasema kunena kwa lugha. Na somo la leo litajaribu kujibu maswali matatu. Swali la kwanza, je, ni lazima kila mtu anene kwa lugha? Swali la pili, udhihirisho wa kuzaliwa upya ni kunena kwa lugha? Maana tunajua ya kwamba tunapobatizwa tunampokea Roho Mtakatifu. Je, tunadhihirisha kwamba tumempokea Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha? Na swali la tatu, je, mtu asiponena kwa lugha inamaanisha hajaokoka? Je, mtu asiponena kwa lugha inamaanisha hajaokoka? Na leo sitahubiri, nitafundisha. Kwa hiyo tembea pamoja nami, chukua kalamu, chukua karatasi, andika mafungu kwa umakini, maana tunakwenda kulisoma neno la Bwana. Baba, sasa tunaingia kulitafakari neno lako, na kweli zako ninaomba uzifunue kwetu, ni katika jina la Yesu, amen. Dhana hii ya kunena kwa lugha ilianza kudhihirika katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapa ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kuona hii kitu. Kwa hiyo twende pamoja nami tuone nini kilitokea pale. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Fungu la 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa nini jamani? Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kwa maana nyingine wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Fungu la 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Fungu la 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amemwagwa, mitume wanahubiri, lakini wapo watu kutoka mataifa mbalimbali. Halafu cha ajabu ni kwamba mitume wanapohubiri, kila mmoja anaisikia Injili kwa lugha yake mwenyewe. Fungu la 7, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya hawa wanafunzi? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Sikia watu waliokuwepo hapo. Fungu la 9, Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakerete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu, hakika haya ni matendo makuu ya Mungu. Nini kinatokea hapa? Roho Mtakatifu amemwagwa na zinaonekana ndimi kama miali ya moto kwenye vichwa vyao. Na wanapoanza kuhubiri hawa Wayahudi, hawa wanafunzi wa Yesu, watu wa mataifa yote haya, kila mmoja anaisikia Injili ikihubiriwa kwa lugha yake. Sijui nielezeje. Mfano naweza kutoa ni kile kikao wanachokifanyaga UN General Assembly, Umoja wa Mataifa. Wanafika pale, kila mtu anakaa anavaa headphones, sawa? Kwenye microphone, kama ni Mtanzania anaongea, anaongea kwa Kiswahili, lakini yule anayesikiliza kwenye headphone anasikia kwa Kiingereza, anasikia kwa Kifaransa, anasikia kwa lugha mbalimbali. Yaani wanasikia kwa Kirundi, wanasikia kwa Kiethiopia, kila mtu anasikia kwa lugha yake. Sasa hawa Walikuwa hawajavaa headphone, wanahubiri wa Yunani, Waarabu, wa Misri, watu wa mataifa mbalimbali, wanaisikia Injili kila mmoja kwa lugha yake. Kama umenielewa sema amina. Tuingie sasa kunena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 7. Kunena kwa lugha ni karama ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 7, lakini kila mmoja hupewa mafunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwamba kusudi la Mungu kukupatia karama ni ili uwafaidishe na kuwanufaisha wengine katika kuujenga ufalme wa Mungu. Hatupewi karama za Roho kwa manufaa yetu binafsi. Hatupewi karama za Roho ili sisi ndio tuwe wanufaike. Hapana, Biblia inasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, na kusudi la kupewa ni kufaidiana. Changamoto tulionayo leo, tunaishi kwenye dunia ambayo tunataka tuzitumie karama za Roho kwa kufaidika sisi binafsi. Yaani mimi Mungu amenipatia karama ya kuhubiri na kufundisha. Sasa ninataka niigeuze. Badala ya watu wamuone Yesu, waanze kuniona mimi. Badala ya watu wampende Yesu, ninawageuza wanipende mimi. Badala watu wamtolee Mungu zaka na sadaka, ninazikusanya mimi ili karama ininufaishe mimi, sio kuwanufaisha hawa wanaopaswa kumjua Yesu. Wakorinto wa kwanza 12:8 na 11, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yule yeye, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda nani jamani? Roho. Yeye ndiye anayetupatia karama. Kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Karama za Roho tunapewa na Roho Mtakatifu kwa kusudi la kufaidiana. Halafu kila mmoja amepewa karama ya Roho, sio kama wewe upendavyo, lakini kama Roho apendavyo. Hapa nikutie tu moyo, usikae bize kukaza macho ukitamani karama ambazo Mungu ameziweka ndani ya wengine, badala ya kuzitambua zako na kuzitumia kwa utukufu wa Bwana. Usikae unasema natamani niimbe kama hii ni kwaya ya Musti. Musti, Mungu awabariki sana. Mnaimba vizuri sana. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo usikae unasema natamani niimbe kama wale wanakwaya wa Musti. Kama Mungu hajakupatia karama ya uimbaji, kama mimi ambavyo sina, amekupatia karama ya kuhubiri na kufundisha neno. Kama hajakupatia hiyo, amekupatia neno la hekima. Usikaze macho kutazama Mungu amewekeza nini ndani ya watu, kiasi kwamba badala ya kutumia muda kutumia kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Jambo la pili, la kwanza, hilo la kwanza nimekwambia usikaze macho kwenye karama za wengine. Muulize Mungu umeweka nini ndani yangu, maana kila mmoja aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila aliyejazwa na Roho Mtakatifu amepewa karama, na hiyo karama amepewa kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Usikaze macho kwenye za wengine, mwambie Mungu yangu ni nini na unataka niitumiaje. Namba mbili, acha wivu katika jina la Yesu. Usimuonee mtu yoyote wivu kwa karama ambayo Roho amempatia. Aliyempatia hiyo karama sio mzazi, sio mchungaji. Hiyo karama amepewa na nani jamani? Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ni lazima ujifunze kucelebrate, kufurahia, kuinua, kupalilia, kutia moyo karama za watu wengine. Kama umenielewa sema amina. Wivu hauna nafasi, maana karama tumepewa na Roho Mtakatifu na hakuna aliyejaza fomu. Ametupatia kwa kadri alivyopenda yeye, na kusudi la kutupatia karama hizi ni ili tupate kufaidiana. Je, kunena kwa lugha ndio karama kuu kuliko nyingine? Wakorinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 28, Biblia inasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume. Wa kwanza ni nani jamani? Wa kwanza ni nani? Wa pili manabii. Wa pili ni nani? Wa tatu waalimu. Wa tatu ni nani? Kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano. Kumbe hata utabibu ni karama ya Roho Mtakatifu, dokta, na inapaswa itumike kwa utukufu wa nani jamani? Na maongozi. Pastor Toto, uongozi ambao Mungu amekupatia ni karama ya Roho Mtakatifu, na tunamshukuru Mungu kwa kukupatia karama hiyo, na tunafurahia kumuona Mungu akiifanya karama hiyo ndani yako na unavyoitumia, maana Roho ndio amekupatia kwa kadri alivyopenda yeye. Pastor Biene hapaswi kukuonea wivu, yeye amepewa ya kufundisha vijana na kengele zao tatu wabebe waende nazo. Hivyo basi wapendwa, kunena kwa lugha sio karama kubwa kuliko karama nyingine. Maana ukiangalia zile oda, yani Mtume Paulo anasema kama ningepewa kupanga oda, ipi ni kubwa na ipi ni muhimu, ningeanza ya kwanza kwa mitume, ya pili kwa manabii, ya tatu kwa walimu, kisha hii na hii na hii na hii. Halafu anamalizia pale fungu la 28 na aina za nini jamani? Za lugha. Hii karama sio superior kuliko karama zingine zozote. Na anaendelea kuuliza pale fungu la 29 na 30. Je, wote ni mitume? Je, wote walioko katika mwili wa Kristo wamepewa karama ya mitume? Hapana. Je, wote ni manabii? Hapana. Je, wote ni walimu? Hapana. Je, wote wanatenda miujiza? Hapana. Fungu la 30 wa Korinto wa kwanza sura ya 12, wote wana karama za kuponya? Hapana. Wote wananena kwa lugha? Hapana. Wote wanatafsiri lugha? Hapana. Aha, pasta unasema nini? Kama waumini wote sio mitume, kama waumini wote sio manabii, kama waumini wote hawana karama za uponyaji, hivyo basi usitegemee waumini wote wapewe karama ya kunena kwa lugha. Walionielewa waseme amina. Karama ya kunena kwa lugha sio saizi moja inayowatosha wote. Tumepewa karama tofauti tofauti kwa makusudi ya kuujenga mwili wa Kristo na kufaidiana. Hivyo hakuna karama moja eti kunena kwa lugha, kwa kuwa wote tumebatizwa na tumejazwa na Roho Mtakatifu, eti wote lazima tunene kwa lugha. Kama hivyo basi tupewe na vingine vyote. Wote tuwe wahubiri, wote tuwe waimbaji, wote tuwe mitume, wote tuwe manabii, wote tufanye miujiza. Kama hizi Roho ametoa sehemu tofauti tofauti, basi hata ya kunena kwa lugha wapo ambao wamepewa na wapo ambao hawajapewa. Kama umenielewa sema amina. Sasa Paulo tena anatushauri fungu la 31 la Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Na hili ni fungu la mwisho la Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Sasa Paulo unaposema tutake karama iliyo kuu na njia iliyo bora, ni ipi hiyo ambayo unataka wote tuwe nayo? Ndio tunafika Wakorinto wa kwanza sura ya 13, anaanza kueleza iliyo kuu na iliyo bora. Na ndio Wakorinto wa kwanza sura ya 13 fungu la kwanza mpaka la 3, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyoayo na utupu uvumao.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue kwa moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Paulo anasema kwa wale wote waliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, njia iliyo bora sio miujiza na uponyaji. Njia iliyo bora sio kuimba na kuhubiri Injili. Njia iliyo bora sio kunena kwa lugha. Njia iliyo bora ni upendo wa Kristo uonekane ndani yako. Shida ni kwamba tuna Wakristo wanaotafuta kuwa spectacular, wanaotafuta kuonekanika wa pekee kwa maajabu na maishara na miujiza na kunena kwa lugha, wakisahau ya kwamba njia iliyo bora ni nini jamani? Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie jirani, o jirani, upo katika njia iliyo bora? Una upendo kweli? Upo upendo? Hata kama huwezi miujiza, mwambie hata kama huwezi miujiza, hata kama huwezi kuhubiri Njombe Net Event, hata kama huwezi kuimba, upendo wa Kristo uonekane ndani yako. Afu maliza kwa kumwambia ninakupenda katika Bwana. We biene, we biene, we. Sasa biene amekaa pembeni ya mke wangu na anatangaza upendo. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 fungu la kwanza. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Kwamba kosa mengine yote, lakini upendo wa Kristo, tabia ya Mungu ionekane ndani yako. Wakorinto wa kwanza 14:5. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kufanya nini jamani? Kujengwa. Hatuneni kwa lugha kujifurahisha. Hatuneni kwa lugha kumimina stress na misongo. Hatuneni kwa lugha kuonyesha kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu kuliko wengine. Tunanena kwa lugha, na kusudi la kunena kwa lugha ni ili kanisa lipate kujengwa. Sio ili uonekane, sio ili usifiwe, sio ili udhihirishe kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, ni ili kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo kama una karama ya kunena kwa lugha, ni ili kanisa lipate kujengwa. Wakorinto wa kwanza 14:8 na 9. Kwa maana sikia, baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Kwamba wewe uliyejazwa na Roho Mtakatifu haupaswi kunena vitu visivyoeleweka. Kila unalonena lazima lieleweke, na kama halieleweki, wewe ni mpiga makelele na mayowe, unanena hewani tu. Kusudi La karama ya kunena kwa lugha ni ili kanisa lipate kujengwa. Wakorinto wa kwanza 14:13. Kwa sababu hiyo, sikia hii. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe nini jamani? Yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe nini? Yeye anenaye kwa lugha, nauliza kwa mara ya mwisho, mulioko vituoni, kama unanena kwa lugha hakikisha umeomba na umepata mfasiri katika jina la Bwana, kwa sababu kando ya hapo maneno yako ni maneno yaliyoko hewani, hayalijengi kanisa wala hayaimarishi mwili wa Kristo. Walionielewa waseme amina. Wapendwa, kunena kwa lugha sio tu kupiga kelele. Maana yake nini? Kama Roho amekuongoza useme shakara, awepo mtu hapo atuambie hii shakara maana yake ni kwamba Yesu anawapenda. Kama hayupo, jamani, walionielewa waseme amina. Kwa hiyo sharti la mtu anenaye kwa lugha kulingana na Biblia, sio kulingana na mchungaji Butoke, ni awepo mtu anayefasiri hayo unayoyasema tuyaelewe, ili tujengwe na kusogezwa karibu na Mungu. Tena haishii hapo, anakupatia kabisa na utaratibu wa ufasiri. Yaani Biblia, mimi nampenda sana Mungu. Hakuna jambo analolifanya hivi hivi, analiweka bayana. Utaratibu wa kufasiri ukoje? Wakorinto wa kwanza 14:26 na 27. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga, sio tu kusudi la kujionyesha na nini na nini. There is a purpose, na kusudi ni kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja awe anatafsiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnataka Biblia iliweke jambo hili kuwa rahisi kiasi gani? Kwamba tumekutana familia ya waaminio, na sasa mtu anataka kunena kwa lugha, na tumesema kulingana na Matendo sura ya 2, kunena kwa lugha ni kunena kwa lugha ambazo watu wanazisikia kwa lugha zao na makabila yao. Anasema mnapokutana wanene watu wawili, wakizidi sana watatu na si zaidi. Hii mambo tunayoyaona, sijui imefika muda roho amemwagika, kila mtu yuko tu hapo shagara bagara la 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 no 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 aprokoti probiotic kanisa zima. Kama wananena ni wawili, wakizidi sana wangapi jamani? Na hao wanaponena awepo mtu wa kututafsiria ili tujengwe kwa kuelewa hicho Roho anachokifunua. Walionielewa waseme amina. Niwape mfano. Nimetafuta, nataka niwaonyeshe jinsi inavyotakiwa kufanyika. Waje wazee wangu hapa, kuna wazee wawili hapa. Nataka waje hapa tuwafundishe namna ya kunena kwa lugha kibiblia, kwa kusudi mwili wa Kristo ujengwe na tufaidiane. Wako wapi wazee wangu wale? Messi, niletee wale wanenaji wa lugha sasa, tusaidiane. Wako wapi? Walete. Kwamba wakinena wawe wawili, wakizidi sana wangapi jamani? Tena sio zaidi. Ukienda zaidi umetoka kwenye utaratibu wa Mungu na wa Roho Mtakatifu. Halafu tena wanaponena awepo mfasiri. Aha, na nimefanya makusudi kwa sababu tuko Njombe, makabila makuu mawili hapa ni Kibena na Kikinga, si ndio? Sasa tupate picha kwamba Pasta Mungu amemtuma Pasta Baraka kuwahubiria watu wa Njombe. Hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, wanajua Kikinga na Kibena, lakini Mungu anataka aufikishe ujumbe wake na kanisa lijengwe. Kama tuko pamoja sema amina.
Kwanza sasa yule Mkinga ni yupi kati yenu? Ni wewe hapa mzee.
Mimi hapa.
Ujue tu kwamba hamna kitu special kuhusu kuwa Mkinga. Chini ya Yesu Kristo sisi sote ni ndugu. Wala hamna jambo la pekee kuhusu kuwa Mbena. Yani iko hivi, Wakinga, Wabena, Waha, Wajita, Wasukuma, Wapare, wote wote tuko sawa chini ya msalaba. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa ili injili ihubiriwe, nimefika sasa hapa. Nina Wakinga na Wabena hawajui Kiswahili. Na Bwana amenituma, nina ujumbe ili alijenge kanisa lake. Ninasema Bwana anawapenda. Wewe unatafsiri unasemaje? Mungu anakupenda. Waambie hao. Waambie. Mimi nasema, wewe unatafsiri.
Mungu
Mungu anakupenda.
Ongolowe atokanile.
Shika vizuri. Mungu anakupenda.
Ongolowe atokanile.
Mungu anakupenda. Bado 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 hii haijashika. Mungu anakupenda.
Nguluvi yuhwendile.
Yesu anakuja tena.
Onswambi kwitsa khange.
Yesu anakuja tena.
Omutwe ihwatsa hangi.
Mbingu ni kwa ajili yako.
Kokyanya kwanye.
Mbingu ni kwa ajili yako. Usikate tamaa.
Oleko kusita.
Usikate tamaa. Bado mzee ushiki vizuri. Sasa we shika hapa. Usikate tamaa.
Utanuhudumuhila pang'asi.
Songa mbele.
Kimbaka.
Songa mbele.
Kimbake hilo.
Tumaini lenye baraka. Wewe mzee, tumaini lenye baraka ipo? Tumaini lenye baraka.
Ulufuwo ulunyalwimihe.
Haleluya.
Amen.
Sikia, Mungu akiwa na ujumbe kwa kanisa lake na amekuleta, lugha haipaswi kuwa kikwazo cha kufikisha ujumbe wake kwa watu wake.
Amen.
Hivyo kama unakuja kwa lugha isiyofahamika, wanene wawili, wakizidi sana watatu, na kati yao awepo anayetafsiri hicho Mungu anachotamani watu wake wajue.
Amen.
Wazee, Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awatendee mema. Na nyie mmekuwa wahubiri wa Net Event.
Amen.
Asanteni sana. Wapendwa, hicho ndicho kilichotokea kwenye Matendo sura ya 2. Hawa wa Galilaya waliongea kwa lugha yao, watu wa mataifa mbalimbali wakawa wanasikia kwa lugha wanazozielewa. Kunena kwa lugha ambako kuna watu wengi tena hamna mtafsiri, hiyo siyo karama ya Roho kama inavyofundishwa na Biblia. Wakorinto wa kwanza 14:28. Lakini asipokuwepo mwenye kutafsiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena kwa Mungu. Niko hapa mimi ni mtu ambaye sijui Kibena wala Kikinga, na ninatamani kuwaambia habari za Yesu na hamna mtafsiri. Anasema kaa kimya, na kama una neno la kumwambia, mwambie Mungu kwa Kiswahili, maana hawa unaowaambia hawakuelewi. Hilo ndio fundisho la kunena kwa lugha kama linavyofahamika katika Biblia. Sio kupiga kelele tu, sio kujionyesha, maana watu wengine akianza ni anapiga anapiga mpaka analala, miguu inapigwa juu. Unapofanya yote hayo, awepo mtu hapa wa kutuambia hiki unachokisema ni nini kinachokulaza mpaka miguu naweka juu. Na kama hakuna anayeweza kutafsiri, neno la Bwana linasema unyamaze na ukae kimya.
Kwa sababu hainufaishi kusema vitu ambavyo hatuvielewi na havitusogezi karibu na Mungu. Mungu anapokuwa na ujumbe wake, lazima awepo mtu wa kututafsiria tupate kuuelewa. Kwa nini ni muhimu iwe hivyo? Wakorinto wa kwanza 14:33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Watakatifu wanapokutana haipaswi machafuko yaonekane. Amani na utulivu vinapaswa kuthibitika. Hata hivyo, Yesu Kristo akiwa hapa duniani, hatuna ushahidi wa mahali popote alipoenda watu wakaanza kufanya machafuko na kelele wakifanya kwamba hiyo ndio ibada. No, Mungu si Mungu wa machafuko. Wakorinto wa kwanza 14:33, no, 39 na 40, namaliza na hii. Wakorinto wa kwanza 14:39 na 40, Biblia inasema kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Msizuie kunena kwa lugha. Fungu la 40 nakupa angalizo, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri tena kwa utaratibu. Mtu akitaka kunena kwa lugha inafanyikaje kwa uzuri au kwa utaratibu? Ni kuhakikisha hawaneni watu zaidi ya watatu na kati yao yupo mtu wa kufasiri neno. Huo ndio uzuri na utaratibu wa namna ya kumwabudu Mungu. Hivi unajua Mwanzo sura ya 11, watu waliposema tunataka tujenge mnara mpaka tumfikie Mungu huko, wakaanza kujenga mnara wa Babeli. Mwanzo sura ya 11. Mungu akasema watu hawa wanataka kutunisha misuri wanifikie mimi. Silaha Mungu aliyoitumia kutawanya watu wenye nia mbaya ni kuchafua lugha, yaani ni kuwapa lugha tofauti tofauti ili wasielewane. Hiyo ni silaha Mungu anayoitumia ili watu wenye nia mbaya, watu wasiolitimiza kusudi la Mungu watawanyike. Ni silaha. Kuvunja utaratibu ni kuchanganya lugha. Ni kuwepo mimi naongea Kiha, dokta anaitikia Kijita, mama mchungaji anaitikia Kipare, Naka naye anaitikia Kipare, lakini sasa pembeni yuko Mjaluo haelewi, na huyu Mjaluo naye anashangaa, Mkuria naye haelewi, huyu Mkuria naye anaongea na Msukuma, Msukuma yeye anamwambia ndoho tabu, ndoho tabu ndio nini? Vurugu, vurugu, vurugu. Na zoezi la kumpinga Mungu likahairishwa kwa sababu watu walikuwa wanasema lakini hawaelewani. Aha, maana yake ni nini? Zoezi kama zoezi la kumpinga Mungu liliahirishwa kwa kusema lugha na watu wasielewane, zoezi linaloendana na mapenzi ya Mungu linaunganishwa kwa kusema lugha ambazo zinaeleweka ili mapenzi ya Mungu yapate kutimizwa. Chini ya hapo mko kwenye machafuko ya Mwanzo 11. Na mwisho wake ni mapingano, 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 umoja unapotea. Ule umoja ule wa kujenga nani ya Babel ilipotea kwa sababu lugha zilichanganywa. Lakini karama za Roho Mtakatifu, karama ya kunena kwa lugha ni ili mwili wa Kristo ujengwe, tuunganishwe kwa utume, tuiambie dunia Yesu anakuja na lipo tumaini lenye baraka. Na waelewe ujumbe huo, Wausikie. Hapa ninapoongea hapa, mimi nahubiri Kiswahili, yupo mtu anahubiri kwa Kiarabu. Ujumbe ni huu huu aliouleta Bwana, lakini kwa lugha ya Kiarabu. Yupo mtu mwingine anafasiri kwa Kiingereza. Ujumbe ni huu huu mmoja aliouleta Bwana, lakini unafanyika kwa utaratibu, kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo, sio machafuko yanayompinga Mungu. Tutatawanywa. Ili tubaki wamoja, ni lazima tuisikie sauti ya Mungu kwa utaratibu. Wale wanaosema kwa neema ya Bwana, na mimi sitaki ibada za machafuko, sitaki ibada zisizo na utaratibu, ninataka ibada ambazo ninamsikia Mungu, ninamuelewa na ninaishi sawasawa na mapenzi yake kwa jumbe anazozileta. Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Jioni ya leo tunakwenda tu kufanya maombi ya pamoja tukianza wiki hii. Tunaenda kufanya maombi ya pamoja. Na kama yuko mtu kwenye ibada hii anasema, mimi nina ndugu zangu ambao hawajaelewa fundisho la kunena kwa lugha kama Biblia inayolifundisha, lakini natamani kwenye mikutano hii Roho wa Mungu akutane nao. Nina marafiki zangu ambao fundisho hili hawajalielewa, lakini natamani waanze kumwabudu Mungu kwa uzuri, tena kwa utaratibu. Wimbo unapoimbwa, njoo hapa kwa niaba ya hao marafiki, tutawaombea, tutawaombea. Lakini yawezekana yuko mtu hapa ambaye alidhani kunena kwa lugha ni kupiga piga makelele na kuonyesha excitement na kuonyesha kupiga piga makelele hata bila kutafsiriwa, lakini anasema kwa neema ya Mungu kuanzia sasa nitamwabudu Mungu kwa utaratibu na uzuri. Wengine wanapokuja na wewe utakuja. Karibu mama mchungaji.
Tawala ndani yangu, Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu
Pastor Shehemba, tafadhali.
kwa maswali yangu, uishi ndani yangu, wewe Mwokozi,
Kuna mtu unamuombea, unasema Mungu, huyu hajaijua hii karama, hajaujua huu kweli kama ambavyo umenifunulia, ninaomba na yeye umfunulie kupitia mikutano hii. Njoo tumuombee. Lakini huko hapa unasema mimi nimekuwa nikiabudu ibada za namna hii za vurugu na fujo, kunena bila utaratibu, lakini kuanzia sasa nataka niabudu kwa utaratibu, tena nikiongozwa na Roho.
utumishi ni wangu wako utu.
Na kama nitanena kwa lugha isiyoeleweka, awepo mfasiri. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Njoo, njoo, njoo,
Hekaluni metoa,
njoo, njoo,
umelisafisha. Sasa fahari yako imulike ndani. Dunia iwe kimya, mwili sasa uwe
njoo. Tengenezeni nafasi kwa wale wanaokuja.
mtu mwa mtulivu
Mungu ameweka mapenzi yake wazi, neno lake ameliweka bayana
wa kutii
ya kwamba hizi karama ni za kuujenga mwili wake na utukufu wake ndio unapaswa kudhihirika.
niwe na utulivu
Na ikitulazimu tuongee kwa lugha zisizoeleweka, awepo mtafsiri, awepo mtu wa kutuambia ujumbe wa Mungu ni nini.
pasipo haraka,
Amen.
tayari kungojea maagizo yako. Tawala ndani yangu, Yesu Mfalme, uwe
Na mimi nitatoa tamko la baraka. Karibu Pastor.
Tuombe. Mungu wetu mkuu wa mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunatukuza jina lako takatifu jioni hii ya leo kwa kilichofanyika leo katika vituo mbalimbali na makanisa mbalimbali na sehemu mbalimbali ikiwemo hapa Njombe. Pokea heshima, utukufu na nguvu vyote. Unastahili peke yako kuabudiwa, maana wewe ndio Mungu wa kweli. Jioni ya leo mkutano wote tunakuja mbele zako Baba tukikusihi tusamehe dhambi zetu zote, tutakasike, tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Kila tulipoenda kinyume na mapenzi yako Baba tusamehe. Miongoni mwetu hapa kuna wagonjwa, hakuna ugonjwa unaokushinda, tunaukemea katika jina la Yesu. Kuna ambao hawaelewani katika ndoa, tunakemea huo ugomvi katika jina la Yesu. Jioni ya leo kuna wanaosumbuliwa na watoto, hilo nalo tunalikemea katika jina la Yesu. Kwa kupitia mkutano huu unganisha watu wako, muunganiko ambao sio wa kawaida, utakao kuwa muunganiko mpaka parapanda itakapolia. Baba, watu wako wamejitoa, wana ndugu zao ambao wamedanganywa na yule mwovu. Mwovu amewachanganya kupitia maandiko matakatifu, amechanganya changanya. Baba, tunaomba hao wakomboe, maana kwa somo la jioni ya leo tumeelewa kwamba kunena kwa lugha ni kitu kitakatifu, lakini shetani amevuruga, tunamkemea katika jina la Yesu. Kila ambaye ana hiyo changamoto, hata katika mkutano huu, baada ya neno lako kuzungumzwa, watu wako nena nao zaidi, waelewe na kubadilika kwa ajili ya uzima wa milele. Jioni ya leo tutakapoondoka hapa, tembea na kila mmoja wetu, tukusanye tena kesho, mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu. Amen.
Mwenyezi awabariki na kuwalinda, nuru ya uso wake waangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema. Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu mnaokwenda mbali hata nje ya mkoa huu. Amani ya Bwana ienende pamoja nanyi. Roho Mtakatifu akawajaze ninyi na karama zake zidhihirike ndani yenu. Zitumieni karama hizo kwa utukufu wa Mungu, kulijenga kanisa lake na kuujenga utukufu wake. Mwenyezi Mungu aponye magonjwa yenu katika jina la Yesu. Kwa wiki hii tunayokwenda kuianza, kazi za mikono yenu zikabarikiwe, mukaone faida na habari njema za kupandishwa vyeo. Mwenyezi Mungu akabariki uzao wa matumbo yenu, watoto wenu wakaitwe heri katika mataifa, nyie mkakopeshe na msiwe wa kukopa. Mwenyezi Mungu azidi kuwatendea yaliyo mema. Zaidi ya yote, tumaini lenye baraka la kurudi kwa Yesu mara ya pili lidumu likiwaka ndani yenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Kila anayeamini na kila mwenye pumzi.